Naam, swala pia anasema muulizaji, na swala kuhusu zakaa ya fidia ya dhahabu. Kwanza hakuna fidia ya dhahabu, kuna zakaa ya dhahabu. Hii fidia ya dhahabu imetoka wapi? Kuna zakaa ya dhahabu. Sisi tunao ndugu zetu na wazee wetu kama ndugu wa mama na baba na watoto wao na hali zao wanahitaji misaada. Je, inafaa hizi pesa za dhahabu tukishakupima tukawapelekea hao, lakini sio mtu mmoja, yaani tunazigawa? Naomba jawabu kwa Kiarabu na Kiswahili. Jawabu kwa Kiswahili, naam, inajuzu zaka madamu yule jamaa yako kumpa zaka ni kitu bora zaidi. Mtume sallam kasema kwamba zaka unapompa jamaa yako ni zaka, na wakati huo ni sila, unaunganisha udugu. Lakini iwe jamaa yako yule hakulazimu wewe kuendesha, si mtu ambaye amekulazimu kuendesha, kumuendesha, samahani. Ikiwa mtu amekulazimu kama vile baba yako, mama yako au watoto wako wadogo au wakubwa, lakini wako chini yako, mko pamoja, hao wamekulazimu kuendesha. Kwa hali yote inakuwa kwa hivyo huwapi zaka hao, kwa sababu kuwapa zaka hao ni kwamba unajinufaisha mwenyewe. Umefahamiana eh? Lakini wale ambao kwamba hawakulazimu, ndugu zako, baba mmoja mmoja, baba mmoja, kwa mama, ami zako, watoto wa ami, wote uliotaja hapa, wote wanapewa zaka. Na unaweza kuigawa, naam, kama ulivyosema, unaweza kuigawa, hakuna mushkila yote. Aljawab bilugha alarabia, asaila tasal anna indaha zakatu dhahab walaha aqarib fi Zanzibar, fahal yajuz shar'an an tuwazzi'a zakataha ala haula am la? Aljawab na'am. النبي صلى الله عليه وسلم قد أرشدنا لذلك، حيث قال ما معناه بأن الزكاة للأقارب زكاة وصلة، وللأباعد زكاة فقط. فلذلك إعطاء الزكاة للأقارب ما دام هؤلاء الأقارب فقراء ولا يجب عليك عولهم، فيجوز أن تعطيهم الزكاة، والله تبارك وتعالى أعلم وأحكم. شرط أن يكونوا ليسوا ممن يجب عليك عولهم كالأبوين والأولاد. الأولاد إن كانوا غير منفصلين فهؤلاء لا يجوز أن تعطيهم الزكاة، لأن منفعة ذلك تعود عليك. وكذلك الأبوين، لأن الإنسان يجب عليه شرعا أن ينفق على أبويه، فلذلك لا يعطيهم الزكاة. والله تبارك وتعالى أعلم وأحكم.